Ni Mtoro TV.
من الجاهلية الهمجية الحيوانية السفهية إلى حياة التوحيد، وهي حياة لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يرحمني ويرحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في سورة المنافقين: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال تعالى في سورة البقرة: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أخرج الإمام البخاري رحمه الله في كتاب الزكاة قوله صلى الله عليه وسلم، وهو حديث يرويه عبد الله بن مسعود بن غافل بن حبيب الهذلي المكي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال عليه الصلاة والسلام: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم حديث يرويه عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Muharram na tukiwa katika siku ya Ashura, na hii ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemwangamiza Firaun, dikteta number 1 duniani. Aliua, alidhulumu, alifanya uovu, lakini kibaya zaidi alidai uungu. Akamtesa Musa alayhi salam, akamdhalilisha Mtume Musa alayhi salam, yeye pamoja na wafuasi wake. Lakini hatimaye Mwenyezi Mungu alimwangamiza siku kama ya leo, tarehe 10 ya mfungo 4 kama ya leo, akaangamizwa. Na leo Firaun amebakiwa kuwa ni ishara pale katika mji wa Egypt. Ndugu zangu katika iman, leo katika historia, huu ni mwezi wa Muharram, ilitokea vita ya Khaibara. Khaibara ipo ndani kwa sasa, kijiografia ipo ndani ya Saudia, katika mji wa Khaibara. Kutoka Khaibara au kutoka Madina kwenda Khaibara kilomita 150 au 160.
ambapo ilikuwepo vita kati ya Waislamu na Mayahudi ambao mwanzo walikuwa wakiishi Madina, lakini kwa hili na lile walilolifanya hatimaye Rasulullah akawa amewaondoa. Ukienda pale Madina katika eneo la Masjid Bilal, kuna eneo ambako ndipo lilipokuwa soko lao. Huwezi kulijua wala kupajua mpaka upelekwe na mtu ambaye anayepajua pahala penyewe ni hapa. Lakini tunarudi katika khutba yetu, ndugu zangu katika imani, aya ya 10 katika Suratul Munafiqun, Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni Waislamu sadaqa, khairat. Kuna ule wajib, kwa mfano zaka ni wajib kutoa kwa yule ambaye amefikia kiwango, lakini kuna khairat, kuna sadaqat, kuna sadaka za juu na sadaka za kati na sadaka za chini. Kila mtu anatoa anachoweza. Sasa Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni miongoni mwa vile nilivyokuruzukuni. Hata ukitoa shilingi 50 ya Kitanzania, ama umemkatia hata mtu kipande cha kashata, ama umempa hata mtu gao la karanga kidogo, ama umemnunulia maji, ama umemfanyia chochote, ni sadaka. Sasa Allah anasema wa anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni. Kwa nini Allah amesema namna hii? Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu nyinyi Waislamu hajafikiwa na malakul maut kutoa roho yake. Inapokuwa malakul maut ameshafika pale, anaitoa roho ya mtu, ima yupo hospitali, nyumbani, barabarani, porini, yupo Arabuni, yupo Ulaya, popote pale atakapokuwa, yule Muislamu huwa anamwambia malakul maut, mimi na wewe hatusikii. Anamwambia Rabbi, anamwambia malakul maut. Wakati malakul maut wewe wajibu wake ni kuchukua roho, lakini yule pale mu'min ni mwanamume mwanamke, alikuwa na kipato cha chini, cha kati, cha juu, anamwambia Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu uliyeniumba, laula akhartani, halla bimaana halla, kwa nini usinicheleweshe kidogo tu, usitoe roho sasa hivi, niache ila ajalin qarib, mpaka muda ujao, hebu niache mpaka muda ujao. Fa asaddaq, nitatoa sana sadaqa, nitawekea watu kisima, nitaweka umeme katika msikiti, nitajenga madrasa ya Qur'an, nitafanya khairati, nitawasaidia hao maimamu, nitawaangalia walimu wa Qur'ani na waadhini na wafanya usafi. Fa asaddaq, nitajenga msikiti mimi peke yangu, mimi peke yangu. Wa akum minas salihin, na nitakuwa katika watu wema. Sio hivi, niruhusu kidogo tu. Qur'ani inajibu walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi ya mtu kufa. Siku ile imefika, imefika. Atawekwa ICU, atakuwa anapumua, zile mashine zinaonyesha, lakini tayari kishaondoka. Idhan madha nastafidu min hadhihi al-ayati al-karima ayuha almuslimun alhadiruna fi hadha almasjid? Tunapata fundisho gani katika hii aya? Tunapata fundisho kwamba mimi na wewe tunaposikia pahala ambapo pana kheri inafanyika, pana sadaka inatakiwa, pana jambo lolote, usianze kuhoji hao nao bana, hao nao bana, wameshaanza sadaka, wameshaanza sadaka, sijui sadaka, washaanza kuomba, maimamu wanataka kupiga mizinga hao, viongozi wa msikiti hao, sijui taasisi wanataka kufanya nini. Ndugu yangu, utaomba siku roho yako inatoka, urudi na hutorudi. Huwezi kuyaamini haya. Haya huwezi kuyaamini. Unarudi katika Surat Ghafir aya ya 44. Allah anasema wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Nakabidhi amana ya Rabbi ulioniambia nifikishe, yani ujumbe nimefikisha. Allah anawaona waja wake. Kwa hiyo aya hii inatufundisha sadaka, na ndio maana hata ukienda katika Riyadhus Salihin ya Abu Zakaria al-Imam an-Nawawi rahimahullah, katika babu turuqul khair utakwenda kuikuta hizi aya. Sadaka Waislamu, masahaba walipata izza, walipata radhi za Allah waliposikia sadaka, kufanya mema, walisimama hawakuhoji. Nenda Madina, kaiangalie Madina leo na Makka, athari ya masahaba walioifanya. Ile ardhi mnaiona ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile msikiti wa mwanzo ule wa awali, ile ardhi aliinunua Abu Bakar Siddiq, Abdullah ibn Uthman ibn Abi Quhafa, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume alipofika pale, amehamia pale, anasema hatuna pahala pa kusalia, na kulikuwa kuna ardhi kubwa kama saizi ya msikiti huu wa Mkwajuni hapa. Mtume akawaambiwa kwamba hapa ili shamba linauzwa, lilikuwa ni shamba la warithi, hawajagawana bado, wanaendelea tu warithi, hawajagawana. Ni washauri ndugu zangu, nyinyi mnaoachiwa viwanja, mnaoachiwa majumba, gawaneni mirathi, ndivyo Allah alivyofundisha. Acheni kuwekeana inda katika mirathi, gawaneni. Utakufa utaziacha. Mwisho wanakuja watoto, wanakuja wajukuu, inakuwa ni bifu. Na hawa wakigombana, wakizozana, wewe unaletewa kule kaburini, mwanangu unachukua kisago. Gawaneni mirathi, mali mtaziacha hizi nyinyi. Msipigane uchawi, msigeuzane machizi sababu ya mirathi. Yule aliyepata ile mali kaondoka, wewe unaweka bifu na ndugu yako, hamzungumzi, sema hatugawani hapa mpaka mahakamani, kila mtu paki pa kwa paki, pasu kwa pasu, sawa, pasu kwa pasu. What is the next after pasu? Ni kifo. Toeni mali zenu. Sasa Abubakar alinunua ile ardhi. Ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa kaskazini kuna mlango unaoitwa Babu Umar ibn al-Khattab. Ule mlango unaitwa Babu, lakini ilikuwa ni nyumba ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Aliitoa sadaka kwa ajili ya Allah. Mimi na wewe tumefanya nini? Umeufanyia nini Uislamu? Umeyafanyia nini maisha yako? Ukitoka pale msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, geti 360, nenda mita 200 upande wa kaskazini, kuna hoteli inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan. Ile ardhi aliinunua Uthman ibn Affan Dhi Nurain radiyallahu anhu, alinunua ile ardhi akamwambia, ya Rasulullah, nakupa wewe. Ile ardhi imebakia tangu wakati wa Rasulullah, wakati wa Abu Bakar, wa Umar, wa Uthman, wa Ali, wa Hasan kwa miezi 6, Muawiya radiyallahu anhum ajma'in, mpaka kuja wakati wa Bani Umayya, Abbasia, Bani Abbas, daula Abbasia, daula Bani Umayya, mpaka leo hii mwaka 1445 serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, walijenga hoteli ina ghorofa 5, hoteli ya kisasa. Pesa inayopatikana pale inakwenda wapi? Katika misikiti. Huyu sahaba huyu unakwenda kumpata wapi? Anakula bata peponi. Mimi na wewe tutakuwa wapi? Tunaweza tukaenda tukakaa Chamazi, ukaenda ukakaa Chanika, ukaenda ukakaa Pugu huko. Tutoe sadaka, fanya khairat. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, enyi masahaba wangu, na mimi nakuulizeni nyinyi, Ambao mpo mbele yangu katika msikiti wa Mkwajuni. Mtume akauliza masahaba, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, hakuna mtu anayependa mali ya mrithi wake, kila mtu anapenda mali yake. Sikilize vizuri sana. Mtume akawaambia, mali yako ni ile uliyoitoa sadaka katika njia za khairat. Umezisikia, umesaidia khairat, umewasaidia watu na unaendelea kusaidia kwa kiasi unachoweza. Mpo wawili, watatu, wanne, watano, mnajiunga nyinyi, mnakuwa na mradi wenu mmoja tu, kila mwezi mnafanya khairat. Mtume akawaambia, wa malu warithihi, mali za warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoichelewesha, ile ambayo umebana, panapitishwa kikapu hapa. Sawa, huna hela, kutoa sadaka si lazima, lakini utajua ulazima wake pale utakapokufa. Sasa mali unayoiacha ile ni ya warithi, ile unayoitoa, unanunua umeme msikitini, unagharimia maji, unachimba kisima, unagharimia usafi wa msikiti, ama unasimamia ujenzi wa msikiti, ama pahala ambapo inasomeshwa Qur'an, ama unawatafuta maimamu wawili, watatu, wanne, watano, kiasi unachoweza. Naambia jamani, naomba namba zenu nyinyi kama nyinyi, kila mwezi mimi na nyinyi, siri yangu nitawapa kiasi fulani. Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama jua litateremka, tudna shams, litasogezwa jua mpaka litakuwa kama utosi. Watu wa jiografia wanatuambia kwamba jua lipo umbali wa kilomita milioni 99, lakini najua tu na wao wanapiga ramli, sio kweli. Anayejua umbali wa jua na ardhi ni nani? Allah. Bas sasa jua litakapochemka, angalia hivi sasa Dar es Salaam, hili ni joto. Tumerudi haji mwezi huu wa 7 2023, nimerudi tarehe 9. Siku ya tarehe 4 nilikuwa Madina, tupo Uhud saa 5:15, joto ilikuwa 51.89. Hilo ni joto. Joto lile ukilileta hapa kwetu ni hatari. Lakini nilikuwa najiuliza maswali, masahaba hawa waliwezaje kufanya kazi ya Allah na joto hili? Iman. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hivi, ndugu zangu katika iman, ittaqun nara ij'alu bainakum wa baina an-nar wiqaya, uogopeni moto, jiepusheni na moto, walau bishiqqi tamra, walau harfun min hurufi alladhi harfun yufidu taqlil, angalau yani unaweza ukauepuka moto na usiingie motoni kwa kipande cha tende utakachomkatia ndugu yako. Rasulullah ametoa mfano wa kipande cha tende: jelo, buku, farujoni, Msimbazi, maji ya kunywa, kashata, karanga, embe unaliona kwako ni chungu, lakini kwa mwenzio tamu. Unatoa sadaka, umeambiwa hukuambiwa. Siku nyingine unatoa sadaka, umekutana na mtu unamfinyia. Sasa Mtume amesema jua litateremshwa siku ya Kiyama. Kuna watu siku ya Kiyama watakuwa chini ya kivuli cha arsh, hadithun sahih. Katika hao watakaokuwa chini ya kivuli cha arsh, wa rajulun, kuna mtu atakuwa chini ya kivuli cha arsh cha Mwenyezi Mungu. Arsh ina maana pale ni VIP. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu kuanzia wa mwanzo mpaka Rasulullah watakuwa pale. Kwa sababu gani? Pale VIP watakuwepo mitume wa Mwenyezi Mungu, watakuwepo masahaba radhiyallahu anhu, mashahidi waliokufa kwa ajili ya Allah watakuwepo pale, sio wale waliokufa kwa ajili ya bolingo bolingo au alamba alamba, ama amekufa kwa ajili ya mambo ya mambo maovu maovu, ama umekufa kwa sababu ya mpira. Hapana, hawa watakaokuwa chini ya kivuli cha arsh Ni wale waliokufa kwa ajili ya Allah. Katika hao sasa, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, atafufuliwa mtu siku ya Kiyama aliyetoa sadaqa. Mtume hakumtaja atatoka Ulaya, atatoka Arabuni, atatoka Afrika, atakuwa Matumbi, atakuwa Msukuma, atakuwa Mnyamwezi. Wa rajulun, atafufuliwa Muislamu, anafufuliwa Muislamu. Tasaddaqa bisadaqa, tasaddaqa ni fi'lun madhi, alipokuwa hai alitoa sadaqa. Kwa kiasi gani Mtume hakueleza, lakini alitoa sadaqa. Fa akhfaha, akaificha ile sadaqa, akaficha sadaqa, hakutangaza, hakuwaambia watu. Hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono wake wa kushoto haukujua ma sadaqa ambayo tumfiqu yaminu, iliyotolewa na mkono wake wa kulia. Maana yake ni kwamba unatoa sadaqa kumpa huyu Juma, basi Saidi asijue. Unatoa sadaqa kumpa Zaituni, basi Mariamu asijue. Lakini unatoa sadaqa unaweka kwenye mtandao, unatoa sadaqa unaweka kwenye selfie, unatoa sadaqa kiasi ambacho yule uliyemsaidia akikutana na wewe anakukimbia, kwa sababu anajua, anaweza kuuliza, bwana vipi ile kofia imekutosha na ile kanzu? Sema yeye mashallah, kofia imenitosha, kanzu nzuri sana. Anakuuliza mbele ya watu. Mwanangu, ukimuuliza mtu sadaka mbele ya watu umebatilisha sadaka, umedelete. Tufiche sadaka. Sasa yule ambaye alificha sadaka hakujulikana kama aliyekuwa anatoa sadaka, atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na watu tutafufuliwa siku ya Kiyama, hufat, tutakuwa hatuna viatu, urat, tutakuwa uchi wote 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 wote, tutakuwa uchi na tutakuwa tunaelekea kwa Allah. Ndio maana Allah akasema katika Suratul Baqara sura ya pili aya 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku enyi Waislamu mtakaporejeshwa kwa Allah. Mnajua nyinyi hamwamini kufa kama kupo na kiyama ipo, because science inakwambia kila kitu nature, kila kitu nature. Sasa unamuuliza who is nature? Who is nature nani? Kwa hiyo teacher anakuwa nature, mwanafunzi anakuwa nature, akili ya teacher na mwanafunzi wote inakuwa nature, inakuwa dunia ya nature. Hamwezi kuyajua haya, subirini mfe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Waislamu hata wale wasiokuwa Waislamu ambao hawaamini, iogopeni siku mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha atalipwa kila mtu. Kullu harfu al-istighraq wa nafsun nakira wan nakira tufidu al-umum. Thumma tuwaffa tujza, kila mtu atalipwa kwa yale aliyoyafanya na hawatodhulumiwa, hawatodhulumiwa. Na mahakama ya Kiyama hakuna wakili. Huwezi kuambiwa kesi mwaka 1800 ilikuwa ilitokea Australia, hakimu alipitisha. Hakuna. Siku ya Kiyama ni matendo yako mema tu. Hii aya ya 281 ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'an, kama anavyoeleza Abu Ja'far at-Tabari rahimahullah katika tafsiri yake, Tafsiru at-Tabari, alipoitafsiri aya 281 ndiyo aya ya mwisho kushuka kwa Rasulullah sallallahu alaihi baada ya kurudi kutoka katika haji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji hija moja tangu alipopewa utume na amefanya umra 4. Kwa hiyo aya hii imeshuka siku ambayo ndiyo hija yake ya mwanzo na ndiyo ya mwisho. Kwa ina maana aya hii ilishuka Rasulullah kisha rudi Madina. Baada ya kushuka aya hii Mtume aliishi siku 81 au 82 kisha akawa amefariki alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, Sadaqa, sadaqa. Tatizo lenu Waislamu, ngojeni nikwambieni live. Mnapoambiwa sadaka na mashekhe mnahisi tunaomba, nahisi tunataka kuwapiga mizinga nyinyi, ndicho mnachojua. Hivi kwa nini mnakuwa na dhana mbaya na mashekhe wenu? Hiyo ni roho mbaya. Mnakuwa na roho ya ndimndimi ya limaulimau. Mnawamaindi mashekhe wenu. Toa sadaka ukaishi vizuri, utaingia kaburini peke yako, sanda ni yako, mwanandani ni wako. Na shekhe huku juu anakuwa anakufundisha hivi sasa watakuja malaika wawili, wasikutishe, wasikubabaishe, hao ni viumbe kama wewe. My friend, ni malaika, ni viumbe kama wewe. Munkar na Nakir. Abdullah ibn Abbas anasema ma baina mankibihi ila mankibihi Munkar na Nakir, kutoka katika bega kwenda katika bega ni jipande jipande, takriban unaweza ukatembea mwezi mmoja. Macho yao ni kama umeme, wana kucha za shaba, ndizo ambazo wakifika wanapasua kaburi, wanaingia ndani, wanamwambia ijlis, kaa. Unakaa, unaegemea upande wa kichwani, sanda yako inateremshwa mpaka hapa, unaonana nao live, unaona yote uliyoyafanya tangu ulipovunja ungo mpaka ulipokufa, tangu ulipobaleghe mwanaume mpaka yote uliyoyafanya, yote katika skrini yanakuja, data zote zipo pale. Unakwenda wapi? Inakuja swala inakutetea, ulikuwa unaswali. Inakuja funga inakutetea. Inakuja sadaka, naambia huyu hapana, mwacheni. Inakuja haji, naambia huyu alitekeleza wajibu wa Allah. Inakuja mambo mema uliowasaidia wenzako yanasimama, huyu mwacheni. Unatetewa na mambo uliyoyafanya. Kisha wale malaika wanaambia tulia. Yule maiti anawaambia niacheni ni swali, kwa sababu anaona ishara ya jua linachomoza. Wanaambia utaswali. Anauliza Muhammad unamjua? Ambia ndio, sikia watu wanasema Muhammad. Muhammad, ambia huyu ni Muhammad ibn Abdullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aambia tulia. Ndugu yangu, umekufa bila kusali, hujafunga Ramadhani, ulikuwa mkabaji, ulikuwa mtu wa bolingo bolingo, alamba alamba, ulikuwa ni mtu wa hip hop, ulikuwa ni mtu wa kuperform. Umekufa unakucha kama nyuzi za umeme, waya za umeme. Umekufa una janaba, una hedhi, una nifasi. Umekufa hujasali sala hata moja. Nini kinachofuatia? Imamu yule shekhe wale anakufundisha wajibu hivi, wajibu hivi, Mungu wako ni Allah, mtume wako ni Muhammad, ndugu zako Waislamu. Na kuulizeni ndugu zangu, na tupo shule hapa na kuna walimu wenzangu wapo hapo na wanafunzi wetu wapo hapa Mkwajuni. Mimi ni mwalimu hapa Mkwajuni. Mtihani wa NECTA ima form 2 au form 4 au form 6. Hapa kuna maafande na kuna watu wa NECTA na kuna watu wamekusimamia wewe ufanye mtihani bila kuchiti. Unaweza mwalimu wako akaja akakwambia the chemistry is au sijui biology sijui ni, huwezi. Kwa hiyo ni lazima uanze kufanya discussion, uwe na past paper, uwe na notes za kutosha, na uwe na ushirikiano na walimu, na upambane. Unakesha, unachoka kwa ajili ya kusoma because unaangalia your future. Lakini kama huna chochote unakufa division 1, kama huna chochote unakufa ni division 0.0, na unafufuliwa division 0.0, na unakwenda Jahannam division 0.0. Manake Jahannam kuna dark al-asfal, kuna ghorofa la chini katika Jahannam ambako kwa mfano msikiti huu ndiko ilikuanzia jiwe la msingi, ndiko watu watakwenda kule. Ndugu zangu, sadaka, tutoe sadaka. Una uwezo toa, kama huna hutaki na unazo, usichonge, usiwe na bababa au naye wanakaa na nini tu bana, sijui sadaka sadaka. Hapana, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Allah amemkumbusha Mtume aya mwisho kabla ya kufa siku 81, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ishfi mardana waqdi hawaijana. Allahumma ishfi mardana waqdi hawaijana. Allah, tunakuomba utupe baraka katika maisha yetu, utufungulie mambo yetu. Allah, usituadhibu kwa madhambi yetu ya Rabbi. Rehema zako tunaziomba ya Rabbi, tufungulie mambo yetu ya Rabbi. Kuna wagonjwa wapo hospitali, wape afya njema ya Rabbi. Kuna wagonjwa wapo majumbani, wape afya njema ya Rabbi. Kuna wengine wapo katika vyombo vya usafiri ya Rabbi, wanaumwa. Kuna wengine madaktari wameshindwa, umebakia ni wewe Allah, wape afya njema ya Rabbi. Watu wanaishi kwa dhiki hivi sasa, ni maisha ni magumu, na hii yote ni sababu ya madhambi yetu sisi wenyewe wanadamu. Allah, ghadhabu zako ziondoe, weka rehema zako ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba kheri na baraka katika nchi yetu, tunaomba amani katika nchi yetu, tunaomba utulivu katika nchi yetu, tunaomba utulivu katika nchi yetu ya Rabbi, tunaomba salama katika nchi yetu kwa uwezo wako na kwa ufalme wako ya Rabbal Alamin. Yule ambaye ya Rabbi ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, kugombana kwa sababu ya maslahi yake, Allah unamjua popote pale aliposhughulika naye ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah.
Hii ni Mtoro TV.